Sofia, samahani sana. Kiukweli leo ni siku ambayo inabidi niyaseme yote yaliyoko moyoni mwangu. Najua tumesoma pamoja, tumekuwa wote, nimepitia mengi na wewe umepitia mengi sana, lakini nadhani ni muda mwafaka sasa wa kuweka pembeni matatizo yetu sote kwa pamoja na kuzifanya hisia zetu ziwe wazi, zieleze yale tunayoyawaza na midomo yetu iwe shahidi ya nafsi zetu. Sijui kama umenielewa. Nimekaa nikajichunguza sana, nikafikiria sana, nikawaza ni msichana gani au ni mwanamke gani mwenye sifa za kuishi. Kweli wapo wengi wanaonisumbua, wanaonihangaikia, ninaowatizama tena kwa macho mawili, lakini kwako Sofia nimekuona kwa jicho la tatu, jicho ambalo kwa macho yako ya nyama huwezi ukaliona. Naliona mimi tu peke yangu kwa jicho langu la ndani. Kwa hiyo kwanza naomba upokee hisia zangu kama mtu ambaye amekuja anajitambua, anajua nini anafanya, kama mimi nilivyofanya. Ni maandalizi marefu sana na nimetumia muda mwingi sana Sofia. Leo nitasema yote yaliyo kwenye uvungu wa moyo wangu. Naomba unielewe na naomba uvute subira kwa hili.
Kwanza samahani kwa kukatisha mazungumzo yako. Najua nini unamaanisha. Na vipi kuhusu Queen?
Okay, Sofia, labda nikukumbushe kitu ulichosahau baina yetu sisi watatu, yaani mimi, Kazola, wewe Sofia na Queen. Kwanza kumbuka kwamba sisi wote watatu ni classmates. Tumesoma pamoja, tunafahamiana vizuri, tumekuwa pamoja, na pengine kama uliwahi kuona tuna mazungumzo na Queen au kuna kitu nimemwagiza Queen, ni kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajua mimi ni nani na anajua wewe ni nani, na ninakiri kweli Queen ni messenger peke yake na ni mtu ambaye nilimwagiza kwako kwa ajili ya kunifikishia ujumbe wangu, lakini sijui ulilichukuliaje, sijui alifikisha nini kwako, na nilipata hofu sana, ndio maana nimeamua nije mwenyewe. Nadhani kwa hilo utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa unavyosema Kazola. Na vipi kuhusu Queen? Maana Queen alikuja kwangu akanieleza unataka kumuoa. Halafu tena nilivyokutana na wewe siku ile uliniambia unataka kunioa. Sasa kati yangu mimi na Queen nani unayetaka kuishi naye?
Sofia, itazame vizuri usoni, yatazame vizuri macho yangu. Nakupenda sana Sofia, nakupenda sana Sofia. Kwanza naomba uamini kwamba mimi najitambua kuliko unavyofikiria, na hii michezo ya Queen niliijua, na pengine nimeweka stara tu ambazo wewe huzifahamu. Nililetewa maneno mazito sana kuhusu wewe, nikapuuza nikijua kwamba hizi ni njama na si ukweli. Ndio maana nikapanga appointment ya kukutana mimi na wewe. Nisingeweza kukutana wewe face to face kama Queen angefanya kile nilichomwagiza kwako. Nirudie kusema kwamba unajua nimehangaika mara ngapi na nimekutafuta kiasi gani, lakini amini nakupenda na hizi ndizo hisia zangu kwako.
Kazola, jambo hili umelifikiria kwa muda mrefu sana kulifikisha kwangu. Basi na mimi naomba unipe muda wa kutafakari.
Sofia, nataka nikuhakikishie tu kwamba mimi ndio yule mwanaume uliyemwota kwa miaka mingi sana. Mimi ndio yule mwanaume uliyekuwa ukimuomba na kumlilia, japo uliangukia eneo ambalo halikuwa sahihi kwako. Nataka nikuahidi tu kwamba mimi nipo tayari kwa Kukusubiri hata kama ungesema kwa miaka 100, kama Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa uhai. Niliyoyavumilia kwako ni mengi sana. Hili jawabu ni kitu kidogo sana. Muhimu ni kunikabidhi tu moyo wako, uone kiasi gani ninavyoulea. Na kuahidi siko mbali na wewe, vyovyote utakavyo, nipo tayari, nipo tayari. Kaa utafakari, nipe jibu la kutoka moyoni. Usinipe jibu kwa sababu ya kunitazama sura yangu na mwonekano wangu. Naahidi nitasubiri kwa muda utakaotaka wewe. Asante. Sawa, nimekuelewa. Hebu niambie, wewe umewaza nini na dharura ni nini hasa? Hebu naomba niambie, manake sijakuelewa. Imepokea tu simu ya ghafla na ujumbe nyingi sana ukiniambia kwamba kuna dharura, brother, njoo tuzungumze before hatujaenda popote pale. So hebu niambie sasa, what is the next? Sawa bwana J, labda nataka nikuambie kitu ambacho haukutarajia kwamba ningekifanya. Unajua, baada ya wewe kuniambia kwamba matatizo mengi yanakusumbua na unahitaji uende kwa mtaalamu, kwa ajili yako nimefanya research na nimehangaika sana kumtafuta mtu ambaye anaweza akatatua jambo hili pasina kwenda mbali, na nikuhakikishie tu kwamba mpaka hapa nina big idea. Nimempata mtu ambaye ni best, ni bingwa hodari, mtu ambaye amesaidia watu wengi sana ever ever ever, ambao hata wewe hauwezi ukaamini kwamba aliwaweka sawa, na either watu wengi walitarajia kwamba watashuka, lakini aliwapandisha, aliwapa vyeo na vitu vingi sana. Kwa hiyo kwanza tuliza moyo, trust me, na kuahidi utaenjoy na kila kitu kitakuwa sawa. Naomba niamini brother. Brother, are you sure? Yes, I'm sure bro. I'm sure. So how sure you are? And vipi unamwamini huyu mtu kwani? Au unamfahamu vipi? Labda pengine amefanya vitu gani, kafanya magic gani ambayo ni best hapa kwetu? Unajua huwa tunaangalia watu ambao kuna mtu kashuka kadrop, lakini kamuinua. Labda kuna mtu kapata kisa akamfanyia moja mbili tatu, mambo akakaa sawa. Kuna mtu kamsababishia kesi yake kubwa ilikuwa ikimkabili. Hivyo nikipata hizi sures, hizi assessment, nadhani tutakuwa tuko kwenye mfumo ambao ninautaka mimi, maana kama unavyojua saizi ni mtu niliyevurugwa sasa. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye anaweza, sio mbabaishaji, sio mtu ambaye ni aftamani. Kama unavyojua wataalamu wengi saizi matangazo kibao, fix kibao, lakini jicho kwenye pesa brother. Hebu niambie, kwa sababu unajua huwezi ukanipoteza, huwezi ukanipoteza. Tumekuwa kwa pamoja kwa kipindi kirefu sana, lako langu, lako la kwangu, kila kitu tunashare nadhani. Yes, umefika napopataka brother. Labda nikuhakikishie, yani siwezi kukwambia mtu ambaye ni mbabaishaji brother, na hatukuwahi kuongea before hivi vitu vya wataalamu, lakini mimi ni mtu ambaye ni mhusika mkuu na ni mtu ambaye nimehusika sana kwenye challenge za huyu bwana, huyu mtaalamu nakwambia, na akafanya makubwa sana. Ni wewe unanifahamu mimi, wewe unapata mvuto wa kufanya kazi na mimi kwa sababu ya yule bwana. Lakini pia kuna marafiki zangu wengi tu wanasiasa ambao kawapa vyeo, kawarudisha kazini, kawapa heshima waliokuwa wamevurugwa na mwenda zake, lakini kawarudisha kwenye mfumo na mambo yako vizuri. Trust me. Na kama utaamua kufungua milango kuhusika na huyu bwana, naamini utaleta heshima maradufu ambayo hakutegemea kwamba ungekuwa nao katika maisha haya. Kwa hiyo mi nadhani muhimu tuangalie tunampataje huyo bwana na vipi anakusaidia matatizo yako ili urudi kwenye mfumo haraka iwezekanavyo. Yes, brother, sio nisemeje, lakini unajua sana kunifurahisha brother. Hivi kwa nini umekuwa sehemu ya maisha yangu? Unajua umetokea kuziteka sana hisia zangu, umetokea kuyashika sana maisha yangu. Kila mara umekuwa mtu bora sana, mtu bora sana ever before. Kwa hiyo brother, naamini huwezi ukanitosa baharini, naamini huwezi ukanitosa kwa kitanzi. Leo umeifanya siku yangu iwe njema na bora kuliko maelezo. Brother, nadhani niache nikapumzike, nifurahie hii furaha yangu ya leo, ila trust me brother, Hii issue ifanye kazi upesi sana. Nahitaji kuwakomesha maadui zangu brother. Fanya hivyo brother, fanya hivyo brother, nakuamini sana ndugu.
Basi jamani, sijui nafanyeje. Jamani, mimi Ana naenda kumbuka. Akijua na mahusiano na rafiki yake, akijua mimi ndo niliokuwa namwekea dawa, itakuwaje jamani? E Mwenyezi Mungu, haujawahi kunitupa na kuomba nisaidie. Jamani, naanza kuliona tumbo la kuhara sasa, hilo linapanda na kurudi.
Jamani, nimepishana gari la mshahara. Sofia na Kazora walikuwa hapa, naamini hawajaongea chochote kuhusu maisha. Maana Kazora, mimi ndo mwanamke wako wa maisha na wala sio Sofia. Sofia hakufai. Kwanza Sofia ni mwanamke ambaye tayari ameshaachika, hawezi akawa na wewe. Kazora, Kazora, naomba unisikie huko uliko. Mimi Queen ndio mke wako wa maisha. Kwanza Kazora, una pesa, una mali, una kila kitu ambacho nakihitaji mimi. Kazora, mimi nipo kwa ajili yako.
Naona kwa mbali faraja inaanza kurejea. Kazora, Kazora, kikweli unafanya sasa mapigo yangu ya moyo yaanze kudunda upya. Nimeanza kumsahau mume wangu. Insha Allah, namuomba Mwenyezi Mungu anifungulie mlango.
Vipi mwanangu, nimegonga mlango wala hata usikii. Nasikia leo unaonekana una furaha sana mwanangu. Halafu mwanangu, kwa nini leo umevaa hivyo? Ni kwa nini haujajistiri? Na unaonekana ulikuwa umetoka. Niambie mwanangu, ulikuwa umeenda wapi?
Sio hivyo mamangu, mi nimevaa hivi ili nitoke hapo nje nipungwe hewa mamangu. Sikuwa na maana mbaya mi kuvaa hivi. Inakuwaje mwanangu, unatoka nje pasina kuvaa stara? Ona hilo gauni ulilolivaa mwanangu lilivyo fupi, nywele ulivyozitengeneza, umejipodoa, unafanya yote mwanangu kwa ajili ya nani? Kumbuka mwanangu, haya mapambo yote ni kwa ajili ya mme wako tu na wala sio kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa hivi mwanangu, naanza kuona unaanza kubadilika, naomba ujirekebishe. Kumbuka, nywele moja tu ikionekana nje, iwe kwa bahati mbaya, unalaaniwa na malaika 70. Sasa niambie wewe, manywele yako yote umelaaniwa na malaika wangapi? Naomba mwanangu ujirudi kwa Mwenyezi Mungu kama ulivyokuwa umefanya mwanzo. Sasa hivi furaha yako imeanza kurudi, unaanza kumsahau Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unamkumbuka Mwenyezi Mungu tu pale ulipokuwa na shida. Naomba mwanangu uweze kubadilika, sitaki uniangushe kama ulivyofanya leo.
Vipi mme wangu kipenzi, mbona leo unaonekana una bashasha sana? Kulikoni mme wangu? Unajua uko umeshapoteza furaha yako kabisa.
Ha, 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 ha. Wala hata usijali, upele umefika kwa mkunaji. Nilijua tu kwamba hivi vitu vitakaa wazi vyote na nitajua kila kitu na lazima nipate suluhisho. Hakuna siri chini ya jua, hakuna kisichowezekana chini ya jua. Haya mambo yote yako chini ya uwezo wangu, nishapata suluhisho. Acha muda uzungumze.
Sio mimi, sio mimi nakwambia.